Kwenye makala ya kwanza kumuhusu Kelvin tulisema ili kujua ukweli wa mahusiano yao kama ni kweli au si kweli, tunapaswa kuzijua historia zao kwa pamoja, huku tukifuata matamshi yao ambayo yanazungumza mahusiano yao, hasa yakikataa kuwa wao ni waigizaji na hakuna kingine nje ya hapo. Lakini tukabaki na hoja hii hapa kupitia mtoto wa Loveness ambaye mara kadhaa amekuwa akipostiwa kwenye mitandao ya kijamii na kusema ni mwanaye. Yani Loveness amemposti mara kadhaa akisema kwamba huyu ni mwanangu. Yes, mtoto huyo huyo anakuja kupostiwa na Kelvin kwenye akaunti yake kama mtoto wake wa kiume pia, ambayo hiyo akaunti inaitwa Hiran Khan kama jinsi ambavyo unaona, na hilo jina ndilo jina la mtoto. Tunapata swali lenye utata kidogo. Kivipi mtoto wa Loveness apostiwe na Kelvin kama baba, halafu mtoto huyo huyo akose mama? Tukafika mwafaka tukasema huenda ni sanaa ya uigizaji ndiyo inachochea yote hayo. Sasa leo hii lazima tupate jawabu. Je, kuna nini kati ya Kelvin na Loveness kuhusu huyo mtoto? Ingawa wao wanakanusha ama wanakana kuwa sio wapenzi na wala sio mke na mme. Karibu Kibox Media na Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Leo tutaangazia historia ya Loveness na safari yake kisanaa katika kuigiza na dukuduku kadhaa za kuwa yeye na Kelvin ni wapenzi ila wanakataa. Like video hii kisha finya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, halafu washa notification bell kupata info ama update zote. Take a break kisha tuanze mchakato wa historia kwa kina. Jina halisi ambalo Loveness kalitaja anaitwa Lisa Abel. Kama unakumbuka kule kwa Kelvin nilikwambia licha kuwa alisema anaitwa Smith Julius, nikakupatia angalizo kuhusu jina hilo. Vivyo hivyo hata huku pia chukua angalizo, kuna kitu utakuja kunielewa hapo mbele. Loveness amezaliwa Mbeya na kukulia Tanga, eneo ambalo linasifika kuwa mapenzi yalizaliwa. Anyway, mama mzazi wa Loveness alitoka Tanga na kwenda kujifungulia mtoto ukweni Mbeya. Baada ya muda akarudi Tanga. Miaka ikasogea, Loveness akaanza safari ya sanaa ya kuigiza mwaka 2017 baada ya kumaliza darasa la saba, au tuseme kwa kipindi hiko alikuwa darasa la saba. So I don't know ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka katikati hivyo. Loveness anasema kwanza kuigiza haikuwa rahisi kama kitonga, kwa sababu aliyempatia support ya kuingia kwenye sanaa ya kuigiza ni mama yake, lakini kwa upande wa marehemu baba yake ilikuwa ni ngumu sana, kwani kabla ya baba yake hajapoteza maisha alikuwa akimchapa na kumkanya Loveness asije kujihusisha na sanaa ya kuigiza. Loveness anasema kwa kupigwa huko na wakati mwingine anapigwa kwa kusingiziwa baadhi ya mambo, hakukoma kuisogelea sanaa ya kuigiza. Aliwasili mazoezini kwenye vikundi kadhaa vya kuigiza na kujifunza mengi huko. Ikafika kipindi cha project za kuigiza kuanza, kikundi cha Loveness kikawa kimepewa kipaumbele na wakawa wanajiandaa, lakini muda ukifika wanakuja kushuti watu wapya ambao Loveness anasema hajawahi kuwaona hata siku moja. Hakika alikuwa anapata hasira, kwani kazi yao kubwa ilikuwa ni kuagizwa kuleta vitu fulani hapo kambini. Kwa kifupi, walikuwa wanachukuliwa ni kama waigizaji waagizwa vitu pasipo kupewa kipaumbele cha kuigiza kwenye project ambazo zilikuwa zikisemwa na kutangazwa. Loveness hakukata tamaa kamwe, licha ya kuwa ndugu jamaa na marafiki walimbeza na kusema ikiwezekana aache tu kuigiza, kwani hawakuyaona matunda ya mazoezi yake yasiyokauka. Siku moja Kunambi akiwa kwenye crew ya Kelvin alimwita Loveness na kumpatia nafasi ya kushiriki kwenye movie fulani. Mara baada ya kumaliza, Loveness akaondoka akijua kama kawaida amezoea kuitwa na wasanii kadhaa wakubwa na wadogo, anaigiza, lakini hajawahi kuona matunda ya aina yoyote. Yani kazi zake ziliishia kwenye kuigiza tu, hazijawahi kupostiwa sehemu yoyote kazi hizo. Yani ni sawa na kwenda kufanya mtihani halafu matokeo yasitoke kwamba umefeli ama umefaulu, kumekuwa kimya. Sasa akiwa nyumbani akapigiwa simu na watu nje ya Kunambi na Kelvin kuwa hongera Loveness, tumekuona kwenye movie YouTube. Loveness alishangilia sana licha ya kuwa alikuwa hajui jina la channel ambayo imeposti kazi hiyo inaitwaje. Lakini siku zote penye mafanikio hapakosi changamoto. Kuna maneno fulani makali ambayo jamii iliandaa na kumpelekea mama yake kwamba mwanao anaharibika, ona jinsi ambavyo anaigiza. Basi Loveness hakuwa na namna, Akafokewa sana na mama yake na kumfanya akate tamaa, lakini haikuwa rahisi kwa Loveness kuacha kupambania ndoto zake mpaka sasa ametoboa. Sasa hebu ngoja tuzungumzie baadhi ya series au filamu ambazo Loveness kaigiza kwa ufupi mpaka sasa, ukiachana na hii series ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ambayo imemtoa zaidi duniani na watu wamemfahamu. Loveness ameshiriki kwenye series ambazo zinapatikana kwenye akaunti za Donta TV Company, yani Donta Plus na Donta Family. Even ni kama kashirikisha sehemu nyingine, lakini ni kwa nafasi ndogo sana. Nafasi kubwa ameweza kushiriki kwenye Donta Company. Miaka ikazidi kupoteza siku zake, ila katika kupoteza siku hizo yapo mengi ambayo yameibuka. Cha kwanza, Loveness ana mtoto wa kiume ambapo jina lake halipo wazi, yani jina la mtoto halijawekwa wazi mpaka sasa. Even hata baba wa mtoto hajulikani ni nani. Cha kushangaza ndiyo kile ambacho nilikwambia kwamba kwenye part 1 ya makala haya kwamba mtoto huyu ambaye Loveness anasema ni wake ndiye mtoto ambaye anapostiwa na Kelvin, huku Kelvin akisema ni mwanaye. Sasa hapa tunashindwa kupata majibu. Kwa nini mtoto mmoja apostiwe mara mbili kwenye akaunti tofauti na kila anayemposti anasema ni mwanaye? Kuna mvutano gani hapa katikati? Hii inaleta picha kuwa huenda Kelvin na Loveness ni mke na mme, licha ya kuwa wanakataa kwamba wao hawana mahusiano na hawajaweza kuweka wazi. Haitoshi, miongoni mwa mahojiano ambayo Loveness alikuwa akiyafanya na baadhi ya media, kwa mfano Gamba TV, Bongo Social Media, Loveness anasema Kelvin ni BFF wake na hujisikia raha kuigiza naye hasa kwenye romantic scene. Tena anajisikia amani tofauti akiwa na watu wengine. Sawa, hii inaweza ikawa ni kawaida, ila kuna jambo nilikwambia kwenye makala iliyopita, jina la Smith Julius ambalo Kelvin alisema ni la kwake, Loveness halitambui jina hilo na wala hamjui mtu huyo. Hasa alipokuwa akifanyiwa mahojiano na Bongo Social Media, Loveness alikanusha kuto kumfahamu Smith Julius alipoambiwa huenda ndiye mpenzi wake. Ni sawa alikataa kwa kuwa mpenzi ama mme wake ni privacy, si ndio? Lakini kwa nini akane kulijua jina la Smith Julius kama ni jina la Kelvin? Kwa maana hiyo, jina la Kelvin ambalo alisema anaitwa Smith Julius sio lake. Why Loveness asilitambue kwenye mahojiano? Laiti angekuwa analijua angesema Smith Julius namjua na ndiyo Kelvin, lakini alikana kama halitambui jina hilo. Mimi kama mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali magumu magumu ikiwemo filamu, nimeshatambua na kujua ambacho kinaendelea. Ipo siku mtakuja kubaki midomo wazi mkiambiwa jambo nyeti dhidi yao, hasa wakitoka online na kusema kuna 1, 2 mpaka 3. Mbali na hayo, Mama Kendi alipofanyiwa mahojiano na Gamba TV alisema Kelvin na Loveness hakuna chochote kinachoendelea. Even hata Tina Christina, yes, alisema hawa watu wawili ni waigizaji, hakuna mahusiano ya kimapenzi kati yao na wala sio mke wala mme, ila chemistry zao katika uigizaji ndizo ambazo zinaibua mambo mengi. Jambo hilo la chemistry kulingana au kufanana likaongelewa na Kelvin hivi karibuni alipokuwa akifanya mazungumzo na Mbengo TV na kusema wengi wanachukulia uigizaji wetu kama una nukta pacha za mahusiano, lakini si kweli. Chemistry yetu ndiyo inajenga dhana tofauti, sisi sio wapenzi kabisa. Mhoji akauliza, mbona Loveness anaonekana ana ujauzito nje ya kuigiza kwenye series ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi? Kelvin akakanusha na kusema ni heri mngemuuliza yeye mwenyewe Loveness, anaweza kutoa majibu sahihi. Yote haya bado yanajenga jambo fulani, ni kama kuna mipira ambayo inatupwa hapa. Hebu nikusuke ubongo kidogo. Kelvin alisema miongoni mwa series ambazo anaziandika hugusa maisha ya kweli ambayo yapo kwenye jamii, na series nyingine ni visa vya watu vinavyoibua mafunzo. Sasa swali ni je, hii series ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi inagusa uhalisia wa maisha ya nani? Mbona kweli Loveness ana mimba nje ya kuigiza hii series? Hujapata kitu kwenye ubongo? Yaani kama utakuwa hujapata kitu na kupatia pole sana. Timothy nimekupatia ambayo yanakustahili. Tukija upande wa vitu ambavyo Loveness hajaviweka wazi mpaka sasa, ni umiliki wa nyumba na baadhi ya mali zake nyingine hajaziweka hadharani, zaidi ya mtoto tu ambaye baba yake anaonekana kuwa ni Kelvin, na kupewa jina la Hiran Khan. Na katika hili jina nataka nikusuke akili. Kwa nini huyo mtoto wa Kelvin asiitwe ubini wa baba kama Hiran Julius? Haujapata kitu tena. Kwa jina la Smith Julius kwa upande wa Kelvin sio lake. Na je, kama jina la Kelvin, jina halisi I mean, lipo mafichoni, vipi kuhusu mambo mengine yenye mkanganyiko mkali? Je, hayo yote hayawezi kuwa mkanganyikoni? Nijuze kutoka part 1 ya makala haya, umenukuu nini kwenye ubongo wako kuhusu Kelvin na Loveness kwenye ishu ya mahusiano? Timothy, sina la ziada, nipo mbioni kukuletea makala nyingine nyingi tu za wasanii wa Super. Karibu sana Kibox Media. Make sure una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.